Siku moja Yesu alipokuwa ametoka kufufuka, aliwatembelea wanafunzi wake wakiwa kule katika ziwa wakivua samaki. Usiku mzima walikuwa hawajapata. Wanafunzi walimuona mtu anakuja kwa mbali, waliogopa sana, wakamwangalia kwa makini, akaendelea kusogea. Kumbe alikuwa ni Yesu. Petro akamwambia Yesu, kama ni wewe Bwana wangu, niruhusu sasa nitembee juu ya maji nifike ulipo. Yesu akamwambia Petro, sogea, njoo. Ndipo Petro akatoka kwenye mtumbwi akawaacha wale wanafunzi wenzake ndani ya mtumbwi, akatoka akaingia kwenye maji, naye akaanza kutembea juu ya maji akielekea kule alikokuwa Yesu. Alitembea, alipiga hatua ya kwanza, akajikuta anatembea kama Yesu. Alipofika karibu na alipokuwa Yesu, akageuka nyuma kuwatazama wanafunzi wenzake. Ghafla akaanza kuzama pale alipogeuka nyuma tu. Ndipo Yesu akamwokoa mara moja, kwa sababu Petro alilia akisema, Bwana niokoe. Ndipo Yesu akamwokoa katika lile ziwa ili kwamba asizame. Kumbe Yesu ukimlilia hata wewe anaweza kukuokoa usizame. Mungu akubariki.